Jamhuri Kihwelo Julio, kocha wa zamani huyu wa mpira, ameweza kuzungumza kuhusiana na sakata ambalo linamhusu Kibu Denis Mkandaji pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya mengi kuweza kujitokeza na Kibu Denis kuweza kutokomea kusikojulikana akiwa tayari amekwisha kusaini mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba, na kitu kibaya zaidi akiwa tayari amelipwa stahiki zake zote ambazo alikuwa anastahili kuweza kulipwa kunako kikosi cha Simba kulingana na mkataba ambao ulikuwa unawataka waweze kumpatia. Hivyo mengi yakazungumzwa na Kibu Denis. Taarifa ambazo ziko sasa hivi ni kama ametimkia Norway, kuna klabu ambayo inamhitaji aweze kwenda kufanya majaribio. Hivyo ndo taarifa ambayo hiko, na Simba wametoa taarifa kwamba watamchukulia hatua za kinidhamu Kibu Denis kwa hiki kitu ambacho ameweza kukifanya. Lakini kwa upande wa kocha Julio amewaka vikali na kuzungumza kuhusiana hili, akiitem kama ni utovu wa nidhamu ambao ameweza kufanya Kibu Denis na kitu ambacho hakikubaliki. Huu ni utapeli kama utapeli mwingine ambao yeye ameweza kuita kocha Julio. Zaidi ameonekana kuumizwa na hili sakata na kuchukizwa kwa sababu anaona namna ambavyo Simba wameweza kumpa Kibu Denis almost milioni 400 zinatajwa au 300 katika signing fee yake, wakati akisaini mkataba wa miaka miwili kukitumikia kikosi cha Msimbazi. Hivyo ni kama dharau ambayo ameionyesha kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ndo kitu ambacho kocha Julio ameweza kukizungumza. Anajilinganisha na wao ambavyo kipindi chao akiwa anacheza, namna ambavyo alikuwa na struggle sana kuweza kupata pesa kama hivi ambavyo wachezaji wa sasa hivi wanazipata, na ameona kwamba yeye mwenyewe anatamani ingekuwa ndo sasa hivi anakipiga kutokana na maslahi makubwa ambayo wachezaji wanaweza kuyapata tofauti na enzi zao ambavyo wameweza kufanya. Hivyo ametoa tu maoni yake na kudai kwamba Kibu anatakiwa achukuliwe sheria na hili jambo liweze kukomeshwa kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Mambo bado yako hivyo, bado Simba hawajatoa taarifa mpya tena kuhusiana na sakata la Kibu Denis, kwa sababu walisema kwamba hatua ambazo za kinidhamu watamchukulia Kibu Denis wataweza kutoa taarifa. Hivyo tunasubiri kuona nini kitaenda kufanywa na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yako ni muhimu pia kuhusiana hili sakata ambalo bado halijafika mwisho hadi sasa hivi, utatujuza kwa upande wako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV.